Abdul Aziz Abubakari Chende maarufu kama Dogo Janja, mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na msanii wa muziki wa kizazi kipya, amechaguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea udiwani wa kata ya Ngarenaro kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumatano ya Oktoba 29, 2025. Katika kura za maoni zilizofanyika leo Jumatatu Agosti 4, 2025, kulingana na wasimamizi wa uchaguzi Sofia Islam na Rajabu Mwaliko, Dogo Janja ameibuka na ushindi wa kura 76 akimbwaga chini diwani aliyemaliza muda wake Bwana Isaya Doita aliambulia jumla ya kura 60, huku mshindi wa tatu akiwa ni Benjamin Mboyo aliyepata kura 2. Dogo Janja anasifika kwa kuitetea na kuisemea kata ya Ngarenaro kupitia majukwaa mbalimbali ya kisiasa na burudani kupitia kazi zake mbalimbali za sanaa na wakati wa kampeni zake ndani ya Chama cha Mapinduzi akiwa na kauli mbiu isemayo nguvu ya kijana, maendeleo ya Ngarenaro. Mwanasiasa huyo kijana ameahidi kujenga Ngarenaro mpya yenye mshikamano, maendeleo na yenye kuzingatia sauti na maamuzi ya wananchi, na akiahidi kutumia nguvu, utashi na maarifa aliyonayo katika kuwaletea maendeleo wananchi wenzake wa kata hiyo, miongoni mwa kata zinazounda jiji la Arusha. Lakini pia waziri wa maji na mbunge wa jimbo la Pangani aliyemaliza muda wake Jumaa Aweso ameibuka kidedea katika matokeo ya awali ya kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa kishindo akipata kura 3806 kati ya kata 14 za jimbo hilo. Katika uchaguzi huo wa ndani ya chama ambao ni hatua ya kuchuja majina ya wagombea wanaotaka kugombea ubunge kupitia chama hicho kwa uchaguzi mkuu ujao, Jumaa Aweso aliwashinda kwa mbali wagombea wenzake wawili Ramadhani Zuberi na Mariam Abdalla ambaye hawakupata kura hata moja katika kata yoyote. Kura za maoni zilifanyika katika kata zote 14 za jimbo la Pangani zikiwemo Pangani Magharibi, Mwera, Mkalamo, Kipumbwi na Mkwaja. Aweso alionekana kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wajumbe, hatua iliyotafsiriwa kama ishara ya kuridhika kwa wanachama juu ya utendaji wake katika nafasi ya ubunge na uwaziri. Kata ya Pangani Magharibi ndiyo iliongoza kwa kumpa kura nyingi zaidi, kwani walimpatia kura 489 ikifuatiwa na Kipumbwi yenye kura 414. Hii inaashiria nguvu ya Aweso katika maeneo ya pwani na yale yenye changamoto za upatikanaji wa maji, sekta ambayo ameiongoza kwa muda mrefu. Hata hivyo, Nurdin Bilali Juma maarufu kama Sheta, msanii wa muziki wa kizazi kipya na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameibuka mshindi katika kura za maoni za chama hicho kwa nafasi ya udiwani kata ya Mchikichini, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Na ushindi huo unamuweka Sheta katika nafasi ya kuwa mgombea udiwani wa CCM kwa kata hiyo kwenye uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Katika mchakato huo wa kura za maoni uliohusisha wagombea mbalimbali, Sheta aliwazidi wapinzani wake kwa kupata jumla ya kura 293 huku Azimkani Akberi Azimkani akipata kura 178 na Joseph John Ngowa aliyepata kura 7 pekee. Wilaya ya Ilala ina jumla ya kata 36 na kata ya Mchikichini ni miongoni mwa kata zenye ushindani mkubwa kutokana na idadi ya watu na umuhimu wake katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa upande mwingine, kada wa CCM na mkurugenzi mtendaji wa Manara TV Haji Sunday Manara ameshinda katika kura za maoni za kuwania nafasi ya udiwani katika kata ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, akiwashinda wagombea wenzake wanne. Wakitangaza matokeo leo hii, wasimamizi wa uchaguzi wamesema Haji Manara amepata kura 136, Daudi Simba amepata kura 85, Abduli Masamaki diwani aliyemaliza muda wake amepata kura 31 na Siza Mazongera amepata kura 0. Kwa ushindi huo, Manara ameongoza kwa tofauti ya kura 51 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Daudi Simba.